Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama kawaida, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni wapenzi, kwa hiyo popote watakapoenda basi wanakuwa pamoja. Na sasa hivi huko Songea inavyoonekana, kuna video hapa bwana Zuchu akijaribu kumtengeneza tengeneza na nini bwana yake, wamependeza wenyewe, wako safi, unajua zile. Unaambiwa bwana mahaba ndindindi sehemu yoyote ile. Mahaba ndindindi sehemu yoyote ile. Wako safi, wako fresh. Mapenzi yanaendelea. Watu hapo wanasema oh, sijui nini nini, mara sijui nini nini, mara sijui nini nini. Hawatafika popote, Zuchu atapigwa chini muda wowote. Lakini wao wanasema hapana, sisi tunapendana, sisi tunapendana na tutafika mbali zaidi. Walioachana kina Zari Boss Lady, kina Hamisa, kina Tanasha, hao walikuwa ni wenyewe. Lakini sisi tunapendana na tutafika mbali zaidi. Na kweli ndio hivyo. Watu wanasema nini nini, lakini miaka inakatika. Nini nini nini, miaka inasonga. Sasa hapa bwana kuna video, huyu akaja akasema dada anajua kujali huyu jamani, yuko zake anamkagua kagua bwana, kuwa kila kitu kipo sawa. Yakaja akasema olewe asiolewe anatisha, sio test ya boss. Mwingine pia akaja akasema kwamba basi wewe ndo testi, haya pita huku uende kwa bosi, si wewe ndo testi yake. Akaja akasema sio shida zake hata kama sio testi ya boss. Yakaja akasema kwamba enda kwa Simba ukue testi yake basi, ili tukushangilie wewe. Yakaja akasema shida ni kuolewa. Yakaja akasema Diamond Platnumz sio muoaji, atasubiri sana. Kwa sababu kwamba Diamond alikwambia anataka kuoa au Zuchu alikwambia anataka kuolewa. Usijali kama kuolewa na Diamond Platnumz Mungu aliandika au alipanga, basi itatendeka tu. Haijalishi ni miaka mingapi, miezi mingapi, siku ngapi, masaa mangapi, dakika ngapi, sekunde ngapi. Hey. Yakaja akasema kwamba hata kuoa wewe, kwamba atakuoa wewe hata usijali. Yakaja akasema wewe Zuchu, kwani Zuchu alikwambia anataka kuolewa? Mbea mbea tu wewe, kwenda huko. Yeye anajali maokoto tu, mwache kwamba muache kuolewa kupo tu. Yakaja akasema ukiolewa wewe dada inatosha. Kwa sababu kwamba udaku mama udaku, Zuchu alikwambia anatamani kuolewa na Diamond Platnumz. Anasema zima hiyo midomo yako ya udaku, kaa kimya, takupiga makofi mpaka uolewe na Mondi. Hey. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba sio shida zangu jamani. Yakaja akasema unaumwa nini wewe? Yakaja akasema kwamba wenzake walikuwa wananyoa mpaka sehemu za siri na walioga uzuri wake wenzake kina wakina kwamba wenzake wakija da anawapisha nyumba. Yakaja akasema flat screen, shape vititi utasema ndo vinaanza kutoka. Sasa kifua kikavu kimeshinda kushinda vya kina Bobrisky. Anasema pia kwamba jamani. Yakaja akasema wewe jua utazaa pia, naomba sana mtoto wako akue anavutia. Ila hii maneno yako naomba tuisevu. Utakumbuka soon. Anasema Zuchu ni binadamu na hakujiumba bali Mwenyezi Mungu ndo alimuumba. Sasa wewe na makasiriko yako huwezi kubadilisha umbo lake au sema vitu au sema una wivu tu na umbo lake. Huyu akaja akasema nenda kwa profile picha zangu kwamba katazame one by one. Anasema kwamba alafu uje hapa tuendelee na watoto wangu ni ma half caste, not African, so hawawezi kufanana na Zuchu. Yakaja akasema kwamba so kama ni Africa, kama si Africans unatafuta nini kwa Afrika? Si umezaa na white people. Sasa wivu ni wa nini? Hata hivyo white people pia Mungu hakuwapa kila kitu, lazima kutakuwa na kasoro fulani tu anazo. Yakaja akasema wacha makasiriko na maisha wewe, leo ni Ijumaa. Yakaja akasema wewe wivu ndo unakusumbua, nataka umeze dawa alafu utulie kidogo. Anasema usijali utakuwa tu sawa. Yakaja akasema kwamba punguza umbea wewe. Anasema ungekuwa una posti na watoto yatima tuwasaidie, ungepata heri sana. Yakaja akasema huyu ataachwa vibaya kama upinde wa mvua. Yakaja akasema kwamba kiukweli mimi Zuchu nampenda, nampenda sana.
Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz mnafiki jamani, mjue kama kwamba kama ana date na Ruba Promax ila anakausha tu. Yakaja akasema Diamond Platnumz Zuchu forever. Mwingine pia akaja akasema msanii wa kwanza mbaya kuwahi kutokea Tanzania ni Zuchu. Jamani. Yakaja akasema astaghfirullah, Mungu azidi Mungu Mwenyezi Mungu anakuona wewe mwanamke. Yakaja akasema kwamba hapana jamani, Queen Darleen naye ni mbaya. Yakaja akasema kwamba mbavu zangu mimi. Yakaja akasema yule demu ni mzuri kishenzi mno tu. Queen Darleen usimlinganishe na haka kasikoeleweka, ni kabinti au kazee. Yakaja akasema kwani we ni mzuri, uzuri wako uko wapi? Jiweke hata display photo tukuone ulivyo mzuri. Mwingine pia akaja akasema yani hiyo comment yako nilikuwa naitafuta sana, ni kweli huyu ndio msanii wa kwanza mbaya Tanzania akifuatiwa na Harmorapa. Kwa sababu kwamba mimi najijua sina wowowo kuvaa kibano hivyo sitakagi kabisa kuwasababishia watu dhambi bure moyoni, maana akili za watu sasa hivi zimetekwa mno na makalio. Yakaja akasema jealous is killing people, the more you talk the more Zuchu moves forward. Yakaja akasema kwamba shida akajishaua sana, akanajishaua sana. Kwa sababu kwamba jamani, Zuchu anayemvarisha ni nani? Sasa hizo nywele huko chini kwani huko kichwani vipi? Anasema kwamba hata mimi mzee hapa naweza kuwa design wake na akapendeza fresh tu. Yakaja akasema shida hapo nyuma kama kapigwa pasi. Yakaja akasema huyo yuko flat. Huyo yuko flat screen. Sio kishepu hicho bwana. Yakaja akasema kichwani hapana kwa kweli Zuchu. Yakaja akasema muhimu kudondokea tu, kwamba muhimu kudondokea tu.